Naam, bwana, moja kati ya habari ambazo zina trend sasa hivi hapa town bwana ni kuhusiana na tunzo za TMA Tanzania Music Awards kwa mwaka 2024, ambapo hizi ni tunzo ambazo wamepewa wasanii kwa mujibu wa performance ya mwaka uliopita, mwaka 2023. Bwana, kitu ambacho tumekiona ni kwamba tumeona kwamba wasanii kadhaa bwana wamefanya poa. Kuna wasanii wamebeba tuzo nyingi bwana, na moja kati ya wasanii hao si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Diamond bwana amechukua tunzo za kutosha bwana katika kategori mbalimbali ambazo alikuwepo. Naam, so moja kwa moja ni kwamba Diamond Platnumz bwana amechukua tunzo tano, Harmonize amechukua tunzo mbili. Bwana, na kuna watu wameridhika, kuna watu wamelalamika, lakini all in all ni kwamba amejitahidi kubalance na kuhakikisha kwamba kila mtu anapata ambacho anastahili. Kwa upande wa Harmonize amechukua tunzo ya wimbo bora wa mwaka kupitia wimbo wake wa Single Again ambao ulifanya vizuri sana kwa mwaka uliopita, mwaka 2023, na hicho kitu bwana, hii tunzo ni moja kati ya tunzo ambazo ziko authentic. Yani hii ni tunzo ambayo kweli Harmonize alikuwa anastahili kuchukua tunzo hii ya wimbo bora wa mwaka, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kwa mwaka 2023 ngoma bora ya mwaka ilikuwa ni Single Again. Hakukuwa na ngoma nyingine ambayo ilipata mafanikio ya kimataifa kama hiyo. Hakuna ngoma ambayo ilivunja rekodi kama hiyo. Hakuna ngoma ambayo ilifanya vizuri kuliko Single Again. Kwa hiyo kwa mwaka 2023, kwa mujibu wa hii tunzo ya wimbo bora wa mwaka, of course nyimbo ya Single Again ilikuwa inastahili 100% na Harmonize amechukua tunzo hiyo. Lakini pia kwenye upande wa album, Harmonize pia amechukua tunzo ya album bora ya mwaka kupitia albamu yake ya Visit Bongo, moja kati ya album bora kabisa ambazo zilitoa nyimbo nyingi sana ambazo zilifanya vizuri kwa mwaka huo. Basi moja kwa moja ni kwamba Konde Boy amechukua tunzo hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya tunzo ambazo watu wengi sana wameona kabisa kwamba zilikuwa zinastahili baadhi ya wasanii kuchukua, kama vile tunzo ya producer bora, Stukizi na tunzo nyingine kadhaa. Lakini pia Diamond Platnumz bwana, of course amefunika bovu kweli kweli, amechukua tunzo tano. Bwana Diamond Platnumz amechukua tunzo tano katika usiku huo wa Tanzania Music Awards kwa mwaka huu 2023 2024, ambapo page kibao zimeripoti kuhusiana na habari hiyo, akiwa ameandika kwamba star wa muziki barani Afrika Diamond Platnumz ameshine kwenye tunzo za Tanzania Music Awards kwa mwaka huu zilizofanyika usiku wa kuamkia leo baada ya kufanikiwa kushinda vipengele vitano vya tunzo hizo na kuwa ndio msanii aliyeshinda vipengele vingi zaidi kwa mwaka huu hapa. Na Diamond yeye bwana ameshinda kwenye vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza kabisa, Diamond amechukua tunzo ya msanii bora wa mwaka. Umeona eh? Alafu pia tunzo nyingine ambayo amechukua Diamond ni tunzo ya mtumbuizaji bora wa mwaka. Alafu pia vile vile tunzo ya tatu ni Achi, imekuwa ni wimbo bora wa dansi wa mwaka. Alafu pia vile vile Achi ambayo alifanya na Koffi Olomide by the way, nadhani utakuwa unaikumbuka hii ngoma mpya. Alafu Achi pia imechukua tunzo bora ya video, imechukua tunzo ya video bora ya mwaka. Lakini pia kolabo bora ya mwaka imechukua pia kupitia wimbo wa Enjoy ambao amefanya na Jux. Kwa hiyo kwa ujumla bwana ni kwamba Diamond bwana ametisha zaidi kwa kuchukua tunzo hizo tano. Lakini kama unavyoelewa kwamba wapambe wa Diamond akiwepo Baba Levo amelalamika bwana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Baba Levo amelalamika akidai kwamba Diamond bwana hajatendewa haki, alitakiwa achukue tunzo saba. Baba Levo bwana ameposti picha ya Diamond hapo akasema kwamba ameweka emoji ya kulia, hapo akasema bwana, nimelia sana, mzee wangu anastahili kuchukua tunzo saba, ila hawakupendi hao wazee, wamejaribu kubalance ili kupromoti msanii wao wanaompenda wao. Mungu akujalie moyo mgumu, usikate tamaa, endelea kuwekeza kwenye sanaa yako mzee wangu. Hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Baba Levo. Anadai kwamba yeye amelia sana kuona Diamond amechukua tunzo hizo, lakini anahisi kwamba yeye, kwa mujibu wa yeye mwenyewe Baba Levo anasema kwamba msanii huyo Diamond Platnumz alikuwa anastahili kuchukua tunzo saba. Sasa ngoja kwanza tuangalie comments kuhusiana na wasanii hawa baada ya kuchukua hizo tunzo. Kwanza kabisa kwa upande wa Harmonize, baada ya Harmonize kuchukua hizo tuzo mbili, kuna mtu asema bwana, huu wimbo hata mimi pia niliupenda mno, kiukweli unaishi mpaka leo. Kuna mtu hapa amepongeza kuhusiana na Harmonize kuchukua tunzo ya wimbo bora wa mwaka kupitia ngoma yake ya Single Again. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Alikiba ameshinda tunzo gani? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu asema bwana, hii inaitwa kila mmoja apate. Kwa mtu kwamba bwana, vipengele 12 Harmonize alikuwepo anashindania, ameshinda tunzo mbili kweli? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, vipi kuhusiana na Kabati? Kwa mtu anasema bwana, huu wimbo hata mimi niliupenda mno, ulikuwa ni wimbo ambao ni mzuri. Kuna mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment kuhusiana na tunzo ambazo ameshinda Harmonize, ameandika kwamba amestahili, lakini hizi tunzo kama hawajazingatia kula, yani mimi siamini kama wapiga kula walipiga kula hivyo wanavyotaja wao ni chache sana. Kuna mtu ameandika hivyo, umeona? Kwa hiyo kuna watu wanahisi kwamba Katika hizi tunzo bwana hawakuzingatia kura kama the way ambavyo walivyozungumza. Lakini pia kwenye upande wa Diamond Platnumz kuchukua tunzo hizo tano, hapa pia kuna comment zimejitokeza. Kwa mfano, kwa mtu hapa anaitwa Excellent Appeal Sport anasema kwamba bwana, sema walikuwa wana balance hizi tunzo bwana, zote zilikuwa anachukua Mondi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba kiukweli bwana, da mimi simpendagi kweli huyu jamaa. Kwa sababu bwana, kama wewe ni timu Wasafi na umekubaliana na Simba la Masimba Dangote, gonga like hapa tuondoke. Kwa sababu bwana, hiyo Achi kweli ilikuwa ngoma kali. Kwa sababu kwamba hizo tano zenyewe wamefanya kubalance, la sivyo huyu jamaa alikuwa anaondoka nazo zote. Kwa kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba Chibu wamtoe kwenye hizi tunzo. Umeona eh? Point make sio level zake kabisa, la sivyo atakuja kuchukua tunzo hizo zote. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kolabo bora haijachukua au haijachukua wimbo bora kweli. Bwana, tunzo za Tanzania zina mushkeli. Kwa kwamba huyo ndo Simba la Masimba. So kuhusiana na upande wa Diamond, watu wengi sana wanasema kwamba Diamond ni GOAT, alitakiwa achukue zote kabisa, lakini ndio hivyo amebalance. Umeona bwana. Lakini pia kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Baba Levo kusema kwamba Diamond alitakiwa achukue vipengele saba, watu pia wamekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee pia baadhi ya vitu. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, usikute mwamba hajui hata kama amepewa tunzo. Kuna mtu amekuja amesema kwamba bwana, tunzo saba kwani kazaliwa yeye peke yake kwenye hii nchi? Kwa mtu amesema bwana, goli la Yanga nimefunga mimi hapa nilikuwa okay. Haya, kwa mtu akasema kwamba bwana, basi Mario basi alikuwa anastahili tunzo 10 kama ndo hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, kwa mashairi gani anayoimba? Yaani kaimba kwa Masava umpe tunzo lo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema kwamba bwana, sisi zetu ni Afrima, Grammy, MTV, BET. Hapa tunaangalia tu kinachoendelea. Umeona, kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ila Baba Levo huoni kama kuna wasanii wadogo ambao sasa hivi wanatakiwa na wao pia wapate angalau wapate moyo, kwa sababu Diamond hana mpinzani kama ni tunzo za kiume, maana anastahili zote, ila waachie tu, anawaachia na wadogo zake na wenyewe nao pia waenjoy. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba kama ni tunzo Diamond ilikuwa anachukua zote kama wangekuwa wanafuata kura, kwa sababu ni mtu ambaye ana fan base kubwa, lakini wamejitahidi kubalance ili hawa wengine nao pia wasijisikie unyonge. Umeona bwana. Hivyo bwana, ndivyo ambavyo baadhi ya wadau huku wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ugawaji wa tunzo hizo za TMA, tunzo za Tanzania Music Awards kwa mwaka huu hapa 2024, ambapo walikuwa wanaangalia performance ya wasanii hawa katika kazi zao za kimziki kwa mwaka uliopita 2023. Ndio maana umeona hapa hakuna Komasava, bali kuna Single Again, Achi na nyimbo nyingine huko Zuena na nyingine kibao. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndio hivyo. Yeah, so basically hivyo ndivyo situation ilivyo, na nadhani na wewe pia ukiwa kama mdau utakuwa umepata mwanga kidogo kuhusiana na issue ambayo imetokea. So ukiwa kama mdau na pia kama una maoni, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.